Kitalima wa Simba Justini. Ni baba Justini au
Mi kuta wa Yeriko Shefondo Maleo.
Umekuangusha juzi huko.
Hujaniangusha. Hakuna binadamu anayekuwa sawa kila mwezi au kila siku. Shefondo Malone hakuwa vizuri, lakini ndio beki bora wa Tanzania hii. Hakuna beki wa kumfananisha na Shefondo Malone.
Umemsamehe, aliomba msamaha
Mimi nilishamsamehe kabla hajatenda kwa sababu ni mwanadamu.
kabla hajatenda, maana ulijua.
Ndio. Kwamba hakuna siku atakuwa sawa kila siku. Naambie.
Ndio. Bwana, mchezo wa leo hii tunatazamia ni mchezo ambao wenye ushindani mkubwa sana, hasa tukiangalia vilabu vidogo vinavyokwenda kukutana na vilabu vikubwa. Mwakitalima, unazungumza nini kuelekea mchezo huu?
Mechi ya leo ni ngumu kwa sababu Simba yuko nafasi ya tatu pale, kwa sababu kuna mtu amemshikia kiti chake. Huyu Ken Gold ni mtoto wa nyumbani, naye anataka kujipapatua atoke pale alipo, atafute nafasi za kusema siwezi kushuka daraja, lakini amekutana na mnyama ambaye ametoka kujeruhiwa, kupigwa viti na CX Vaccines. Umeona? Ametoka, nasema mnyama ametoka kukorofishana na CX Vaccines huko.
Rudia tena basi. Six nini?
Wamepigana mawe, sijui CX Vaccines, sijui CX6, sijui sa nini, hao wanajua wenyewe. Sasa leo Ken Gold tutawaletea ubaya ubwela. Shida yetu sisi hatutaki kumdhalilisha, tutamfuga goli mbili tu,
Goli mbili.
goli mbili tu, lakini akileta ujeuri tutapiga tatu, akituzingua tutapiga mpaka nne mpaka tano, ila aje kwa kujiangalia, haje kwa kujitazama, tena aje na heshima kwamba anakwenda kucheza na baba wa mpira wa Afrika. Sijui mnanielewa. Na leo namuomba mwalimu kama anawezekana amweke Elie Mpanzu Mkiba Sawala.
Elie Mpanzu ilisemekana mechi leo lazima awepo, lakini za chini chini hizo ni za ndani. Kuna mambo hayajakaa sawa ya kimalipo na nini, kwa hiyo hatakuwepo.
Mimi najua hizo ni fitina za watu, kwa sababu Elie Mpanzu yuko hapa muda mrefu. Elie Mpanzu Mkiba Sawala, mtoto wa mfalme yule. Mimi namuongezea jina, anaitwa Propela Mashine.
Propela mashine.
Propela Mashine. Bila propela gari yoyote kubwa haiwezi katembea bila propela. Yule Elie Mpanzu Mkiba Sawala mimi namuita Propela Mashine.
Propela mashine turuke nayo hii.
Ile propela mashine mluke nayo hiyo.
Propela mashine.
Elie Mpanzu, ukisikia tu propela mashine ujue Elie Mpanzu Mkiba Sawala.
Propela mashine, twende hapo, tuanzie hapo. Tunamtazama klipu zake na rekodi zake, kwa maana CV zake alikotoka.
Sawa.
Tumeona anafanya mazuri. Anakata moto watu, tumeona. Je, wanauliza yaliyomo yamo mpaka sasa?
Wengi walisema Elie Mpanzu Mkiba Sawala propela mashine kwamba hawezi kucheza Simba, lakini yuko mnyama, yuko unyamani pale. Na sio hivyo tu, Kibu sasa amepandisha mashetani. Kibu Dennis, Kibu Nenga, Kibu D, Kibu Prosper amepandisha mashetani.
Rastamani na mashetani wa
Kwa hiyo yale marasta yale yameishachafukwa, akifanya hivi ile mirasta inafanya fanya, Kibu amechafuka. Niwaambie mabeki wakae kwa kutulia. Kibu amechafukwa, atawakanda sana.
kandaji.
Anataka kufunga mwaka kwa kuwakanda watu, anataka kufungua mwaka kwa kuwakanda watu. Lakini leo Leon Christian Ateba Mbida leo anaweza kawaweka.
Anaweza.
Anaweza kawaweka kama mwalimu atamwanzisha. Akiwakosa leo Mbida, basi Jesse Des Mukwala. Mimi Mukwala sipendi afunge Simba.
Kwa nini?
Yule jamaa akifunga goli moja anaruka sarakasi 600 kwenda juu, atakuja kuvunjika kiuno. Kwa hiyo mimi sipendi kabisa Jesse Des Mukwala afunge.
Sasa si ndo kazi yake, fanya nini?
Akifunga sasa anaruka masarakasi mengi, anatuchanganya. Huyu Bruce Lee, huyu Chuck Norris, huyu sijui alisoma China. Tunakosa sisi tuliopata D3 shule, tunakosa majibu.
Ni mbili au tatu.
Wewe, mimi nilipata D3, wewe vipi? Wewe ndio ulipata D2.
Sasa sio lazima una D3.
Ya, nataka niwaambie tu wana Simba, tunamaliza Mwaka kwa furaha ni kunywa mtoli tu, alafu nyama unazikuta chini. Na ukishaona bendera ya mnyama Simba inapepea mkono wa kulia, alafu bendera ya Tanzania, sisi ndio wakombozi wa nchi hii. Sisi ndio wakombozi wa nchi hii. Toka Simba imeanza kufanya vizuri katika ufalme wa soka 2017 ndiyo imeinua kiwango bora cha Afrika kujua kwamba Tanzania wako Simba. Tanzania kuna timu ya taifa inaitwa Taifa Stars. Tanzania kuna timu inaitwa Serengeti Boys. Tanzania kuna Simba inaitwa Simba Queens. Umenielewa? Kwa hiyo Simba Sports Club sisi ndio wababe wa nchi hii kwa ajili ya mechi za kimataifa. Wengine wote wanaiga, wajifunze mifumo. Na leo Ken Gold ameingia kwenye mfumo wa 3-5G.
3 5G.
Kaeni nalo hilo. Tukutane mechi ikiisha. Ameingia kwenye mfumo wa 3-5G wa kocha Fadlu.
Kocha Fadlu.
Kocha mdogo akili Ulaya mwili Tanzania.
Kocha mdogo akili Ulaya.
Akili Ulaya mwili Tanzania ndio kocha Fadlu.
Na yule mashine ya Kijerumani huku mashine ya Kitanzania.
Mashine gani ya Kijerumani?
Said Ramovic.
Yupi?
Upande wa pili kwa mtani.
Anafundisha nani?
Young Africa.
Anafundisha timu gani?
Young Africans.
Wapi?
Jangwani.
Amefanya nini toka amefika nchi hii?
Ameshinda mechi dhidi.
Msiulize, msifananishe kati ya maziwa na tui la nazi. Vinafanana rangi lakini ladha tofauti. Utanipa majibu atakapokutana na wana Nzengo wa uko, ataenda kukutana na, unajua heshima ya mawese huwa yanayayuka yanaganda. Sasa mtanipa majibu baada ya kutoka huko ukweni. Mimi nyumbani kule ukweni. Kwa hiyo huko Kigoma kuna watu wako huko.
Baada ya kutoka ukweni wapi?
Kuna watu wako huko.
Mwakitalima wa Kigoma Mbeya.
Nimeoa Kigoma. Na huko Kigoma nako nimeoa, lakini naye ni utopolo. Ndio.
Kwa hiyo kesho mapigo na mwendo wanaweza kwenda kumulika tena.
Mimi kule sijui. Mimi nimeagiza tu nimeagiza waniletee mawese lita 5, alafu wakipita Tabora waniletee asali.
Wako hapa, wako mjini Mwakitalima. Bila shaka uwanjani hapa kesho.
Kwani mawese yanauzwa Kigoma tu?
Sasa
Hata hapa mjini hapo. Wese lenzie ndondo. Wese lenzie ndondo.
ndio nini hicho utacho Japani?
Ndondo, maharage, wese, mawese.
Kwa hiyo mafuta wenzake maharage.
Yani mawese yale ukiweka kwenye ndondo maharage unapata ndondo original. Sasa subirini kesho. Mtakuja kuniambia kitakachotokea hapa uwanjani hapa KMC.
Mwakatie tamaa.
Usiku wa deni au kucha. Leo wapo wamekuja kuangalia pira biriani, pira minyamanyama, mipasi milioni 350 kutoka kwa waziri wa maji. Waziri wa maji. Watu wanasema maji hayapo mjini, waje waone leo KMC hapa. Awes awes.
Last man.
Last man Fernandez Mavambo, waje wamuone Valentino Nouma, beki wa kupanda na kushuka.
Kuna lile kiungo katikati pale.
Oka Jefa, Fabrice Luamba Ngoma, yule kiungo wa Airport, namba 6 ya Airport. Watu wanaikumbuka ile namba 6 ya Airport.
Ni kama ndo inaamka sasa hivi.
Yule anapiga master pass. Yule mimi nataka nimuite jina la master pass. Master pass. Yule Luamba Ngoma. Unajua Elim Paz Mkiba Sawala pamoja na Ngoma, wale watu wanatoka Kongo ujue. Wamejenga sehemu moja inaitwa Montefort. Waulize watu wanaoishi Kongo, sisi wa Kongo tunajua. Kule Montefort hakuna mjinga mjinga yeyote kajenga nyumba kule. Kule Montefort ni sawa sawa na Mikocheni au Masaki.
Kwa hiyo
Kule Kongo Montefort wamejenga wakubwa. Kule utamkuta Kofi Chazia Ntwa Romide, Glando Mopao. Kule utamkuta mtu anaitwa Wela Soni Ndiama Makanda Kibisa Mpipa. Kule utamkuta Jive Mpiana Shuvere Miere Prime. Wale ndio wanaokaa kule Montefort.
tajiri ngoma bwana, sikia pesa mingi.
Yule Ngoma hatari. Ndio maana juzi baada ya Waarabu kuleta ubwela na siku waletea ubaya, Ngoma alisema mashabiki wa Simba doze doze malamu, doze doze malamu.
Lakini mkaa hamumuelewi.
Mimi nilimuelewa kwa sababu alivyokuwa anasema doze doze, yani taratibu taratibu, na mimi nikamuitikia malamu malamu, yani nimekuelewa, doze doze malamu malamu. Baadaye nikaja nikamwambia Merci, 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 merci. Yani asante, asante, asante sana. Ndio Wakongo tulivyo.
Mkongo basi tukichape Mwakitalima.
Mimi niwaambie tu, mmesikia Bwigane? Nataka niwaambie mko bora, ila leo Ken Gold ni watoto wa nyumbani kabisa yani. Ila watatusamehe.
Mwakitalima kaona wasusa.
Si mtoto Chedo ana magoli mangapi?
Lakini kuna mwamba anaitwa Chedo. Yule Chedo msumbufu.
Ana magoli mangapi?
Mpaka sasa si ni mawili I think.
Ana magoli mangapi? Ana magoli mawili. Sasa unamfananisha mtu mwenye magoli mawili na Jean Ahoua. Kwani unamfananisha mtu ana magoli mawili? Hayo magoli mawili mwenyewe ukinipa naweka kwenye kamba.
Kwa ushindani wa timu yake ni mengi.
Kwa timu ya kufanana na yeye. Hakuna shida, ila niwaombe tu wana Simba tuwe wastaarabu, tusing'oe viti, tusirushe chupa. Na ninaamini wanaong'oa viti na kurusha chupa ni wale wanaokuja kwenye mechi moja wakiona viingilio vya shilingi 3,000 kiingilio bure, ndio hao wanakuja kutusababishia, kutuletea sisi dhahama. Si hatujazoea. Umeelewa?
Ndio.
Niwaombe tu wana Simba wao watulivu, tunapotokea lolote basi tuachane na hilo, tusubiri Simba itufanyie mazuri, tuendelee kupeperusha mabendera yetu. Aya, Tanzania na Simba, huku ubaya ubwela ukiendelea katika nchi hii, na hii slogani ya ubaya ubwela tutamaliza nayo ligi.
Tanzania huku uko na Simba.
Ehe, manake ubaya ubwela tutamalizana nayo ligi. Kuna watu wataikosa ile wanasema unbeaten ya mara 4 mfululizo, ni mnyama peke yake.
Washaikosa.
Mpaka hapo waisha umaliza mwendo. Wasitegemee kwamba watachukua ubingwa, hata shuke nani, labda shuke malaika Gabriel.
Talima mnajiamini sana.
Simba anajiamini anapoingia kwenye mbuga yoyote. Ndio maana nakwambia msimu huu wasahau ubingwa, iwe jua iwe mvua, afe Masai afe Mang'ati, wasahau ubingwa.
Okay, kila la heri bwana.
Tukutane baada ya mechi kuisha, wakati Ken Gold amekula mwendo wa bajaji.
Dakika 90 sasa.
Amekula mwendo wa bajaji.
Mwendo bajaji.
Kuna bajaji ndio nini?
Kwani bajaji ina tairi ngapi? Tumemaliza.